Utukufu wa Mungu ni kitu gani? Na nilitaka wakati ninaandaa somo hili niwe nimejiridhisha kwa mitazamo ya aina zote na fafanuzi za aina nyingi na theolojia ya namna ambavyo neno ama utukufu wa Mungu umefafanuliwa katika Agano la Kale na katika Agano Jipya, na nikapata sentensi ifuatayo ambayo ni muhtasari wa namna nilivyotafsiri katika mitazamo ya aina zote kwa sentensi moja. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Hii maana yake nini? Maana yake nimefanya kazi kubwa ya ziada kuja kupata tafsiri hii ambayo ni rahisi kwako na ni rahisi kwangu kuikumbuka na kuielewa na kujenga msingi wa somo ambalo tunataka tujifunze. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Na kwa nini ninaanzia mbali? Ninaanzia mbali kwa sababu ninajua nyumba ambayo tunataka kuijenga. Mjenzi mzuri hataanza kwa papara kupeleka jengo lake juu. Kama anataka jengo lake lidumu, kama anataka jengo lake liwe imara, kama anataka jengo lake liweze kuwithstand dhoruba mbalimbali, na kama anataka jengo lake liweze kuonyesha thamani yake kwa muda mrefu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Kulikuwa na miti miwili. Mti mmoja mjinga ulikuwa unataka uende kasi ufike mahali unapotaka, na mti mmoja mjinga, mti mmoja wenye akili haukufanya papara kwenda kule inakotaka iende, kwa sababu ulikuwa unataka kwanza ujihakikishie ukifika kule hautaondoka pale kwa haraka. Kwa hiyo mti mmoja ukaanza, ulipomea ukaanza kukua kwa haraka, unapanda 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 unapanda, ukawa mrefu, na ule mti mrefu ukaanza kuulingishia. Nikisema kuulingishia unaelewa? Ukaanza kujinadi na kujidai, wewe umekaa huko unapoteza muda, unahangaika, sijui unachimba, sijui unafukua nini huko. Sasa angalia mwenzako, napata hewa nzuri, napata jua, niko naweza naonekana kila mahali. Lakini kumbe nyakati hazifanani. Sema amen. Nyakati hazifanani nini? Hazifanani. Ule mti ambao wenye akili ulianza kwenda chini kwanza kabla hujaenda wapi? Kabla hujaenda juu. Ni mti gani ulikuwa na akili au hawana akili? Majira na mabadiliko ya nyakati yaliamua. Pepo zilivuma na hali ya hewa ikabadilika. Ule mti mrefu ulikuwa